Simba Day ya mwaka huu itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 na itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kabla ya hapo itatanguliwa na mfululizo wa matukio mbalimbali kwenye wiki ya Simba ambayo tunatarajia kuizindua tarehe 26, na tutakuwa na matukio ya kiburudani na matukio ya kijamii kwa ajili ya kuwaburudisha, lakini vile vile kuisaidia jamii katika mambo mbalimbali. Na kilele chake itakuwa ni tarehe hiyo, tarehe 3 ya mwezi wa 8. Na kama ilivyo ada, tunatarajia na kukusudia kufanya tamasha kubwa sana la Simba Day. Yaani tamasha bora mno la Simba Day. Yaani tamasha la kiwango cha hali ya juu, tamasha lenye hadhi ya nyota 5 ndo ambalo tunakusudia kulifanya. Na kwa Simba hilo sio jambo jipya hata kidogo. We normally do it. Tunafanya vitu vizuri, tunafanya vitu kwenye ubora wa hali ya juu. Tunataka mwana Simba ajisikie raha kuja kwenye Simba Day. Na Simba Day ilipofikia hivi sasa sio tamasha la Tanzania tena, ni tamasha la ulimwengu. Yaani dunia nzima wanafuatilia na wanatamani Simba Day. Ambaye hajawahi kuja Simba Day anatamani siku moja aje Simba Day, na ambaye ameshawahi kuja kwenye Simba Day hatamani kuikosa Simba Day. Kwa hiyo tumelifikisha tamasha letu katika eneo ambalo linamvutia kila mtu kuhudhuria. Na tamasha la mwaka huu, ndugu zangu ni wana Simba, ni tamasha bora vibaya mno. Kwanza aina ya wasanii ambao tuko nao tumewachukua ni wasanii wa kiwango cha hali ya juu mno, lakini mfululizo wa matukio ambayo tumeandaa yaani mtu ataingia saa 4 asubuhi Benjamin Mkapa anafurahi, ataondoka saa 3 usiku anafuraha. Na tumeiweka tarehe nzuri sana, tarehe 3 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, kwa sababu Ijumaa mtu anapokwenda kazini, kwa mfano mtu wa mkoani anakwenda kazini Ijumaa, anazugazuga pale kazini, ya, anafunga ofisi by saa 4, anaanza zake safari, anatoka zake mbali huko, sijui umeelewa, anatoka Maswa. Safari siku tatu unatoka wapi wewe? Tanzania ina miundombinu kila mahala. Siku tatu unatoka wapi? Mtu wa mwisho kabisa ambaye anakuja Simba Day anatoka mbali, anatoka Kigoma. Na huyo akiingia kazini akazugazuga pa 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 pa, saa 6 anaanza safari. Na siku hizi magari ni masaa 24. Nchi imeendelea sana, wewe uko nyuma mno. Kwa hiyo anasafiri usiku kucha. Jumamosi anaamkia zake Benjamin Mkapa, anashuhudia Simba Day. Baada ya Simba Day anaingia zake kwenye gari. Jumapili nzima, jioni ya Jumapili amefika nyumbani kwao, Jumatatu yupo kazini. Kama sio yeye anaonesha tu wafanyakazi, nilikuwa Simba Day. Watu haya mwaka jana hiyo. Anaonesha na jezi mpya. Hiyo ndio Simba. Kwa hiyo tumeiweka very strategically tarehe 3 ambayo ni Jumamosi, ambayo tunaamini kila mtu. Lakini kwa wale wa karibu hapa, manake akimaliza Simba Day Jumamosi, Jumapili analala tu siku nzima. Ukimwamsha anambia, usiniguse nimetoka Simba Day. Yes, kwa hiyo tumechagua hiyo tarehe kimkakati na wana Simba watafurahi. Na kuna matukio mengi ya kufurahisha siku ya Simba Day. Kuna matukio mazuri vibaya mno, matukio ambayo watu hawajawahi kuyaona siku ya Simba Day.
TV3, TV3, Game on.